Semaje?
Mauzo yapo freshi kama mwanzo tu.
Wananunua?
Kununua ni kama mara kwanza tu, yani ndio hivyo hivyo, mambo taratibu taratibu.
Okay. Angalia mauzo. Na tunajua mara nyingi nilikuwaga nakuachia wewe.
Na nimeweka yani mauzo yote, kitu chochote kinachouzwa hapa dukani naandika.
Umeandika humo eh?
Yani vitu vyote. Kuanzia kiatu, nguo, nini vyote naandika.
Hapa njoo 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 njoo.
Mbona uniita hivyo kama umeshtuka?
Hivi nikuulize kitu. Yaani tuseme haya ndo mauzo yote na duka ndo limebaki namna hii, ndo mauzo uliouza?
Ndio boss, na kila ninachokiuza naandika. Kila ninachokiuza.
Umekopesha au umefanyaje?
Hapana.
Hebu ngoja kwanza nisimame, labda tutaelewana. Tukilingana kimo, wewe ndo kanipa maelezo yanayotosha.
Hapana bosi.
Nishakwambia ukiuza unaandika, sawa umeandika. Matumizi pia yaliyotumika unaandika. Lakini mbona naona matumizi ni makubwa kuliko mauzo? Unatumiaga nini ndugu yangu? Unatumiaga kitu gani?
Hamna bosi, ni yani ukiachana na hela umeme na kula na vitu vingine, sijatumia chingine.
Serious?
Ni hela umeme tu, kula na nauli.
Yaani wewe kwa mwezi unatumia matumizi kama matumizi 100,000 mtu mmoja. Kweli? Yaani ningekuwa na wafanyakazi wa mimi duka, si ningefilisika ndugu yangu, kwani unanifanyia hivi?
Mbona uko busy hivi?
Hamna. Nipo toka hapo, kuna mambo nafikiria mtandaoni, unajua. Niambie. Vipi?
Safi.
Tuma message.
Simu yangu ya nini?
Ni nani anakutumia message?
Wewe imekuhusu nini?
Eh?
Inakuhusu nini?
Message gani anakutumia?
Hivi wewe unapata wapi jeuri ya kuniuliza mimi nani anayenitumia message? Tangu leo tumeanza kushikiana simu humu ndani. Mimi simu yako nashika. Message zangu zinakuhusu nini? Message zangu zinakuhusu nini? Sipendi. Kwani message gani ya ajabu hapa?
Kwani wewe ni message gani?
Hivi wewe nikuulize swali.
Hela nyingine umempeleka wapi jamani? Mbona unanifanyia hivi? Hivi unajua nilikuwa nakuamini sana, ndio maana siku zote nilikuwaga naacha upige mahesabu kwa sababu nimekutoa kijijini kule, mama yangu na mama yako wanajuana. Nikasema utanistiri ndugu yangu. Ndio kunifanyia hivi mimi. Kwani ndio wema unaonilipa? Anyway, siwe kesi. Naona hauna jibu la kunijibu. Kitu ni hivi, tumalizane hivi. Naomba uende ukatafute sehemu nyingine kazi, mimi hapa na wewe kwa amani. Sitaki tena ufanye kazi kwangu.
Bosi, naomba
Naomba usiongee chochote wala usinifanye chochote. Naomba uondoke kwa amani kabla sijakuvuruga. Yaani unanitia hasira. Naomba uondoke.
Bosi, naomba unisikilize.
Nikifumba macho na kufumbua wewe.
Mimi sijafanya kitu.
Hebu ondoka bana. Ondoka, chukua vitu vyako, ondoka kwa amani. Ukiendelea kukaa hapa isiwe kesi. Unadhani nakupa hata 50? Si nilikuwa nakupa 150,000 kwa mwezi. Ile hela ndio nachukua kama mafidio ya vitu vyote ulivyonifanyia, na nahisi sio hizi hasara tulizoniingiza, kwa sababu ni muda mrefu sijawahi kupiga mahesabu. Wakati hata 100.
Bosi, naomba unisamehe.
Sasa unatia huruma, ondoka mwenyewe.
Bosi, nakuomba bosi, mimi nitaenda wapi nikiachana na hapa bosi wangu? Mshahara yenyewe ndio hivi unasema unigei. Mimi nitaenda wapi bosi wangu eh? Natumia chochote.
Hebu nenda, nenda. Shika na kimkoba chako, nenda na sikukute huko nyumbani. Si ukoje, yani watu wengine.
Lakini bosi, mimi sijatumia chochote.
Naomba uondoke. Alafu wewe sipendi kubishana. Hebu ondoka bana. Mbona unakuwa sio mstaarabu kwenye kazi za watu? Ah.
Mimi sijatumia chochote bosi. Ui.
Wewe nikihesabu mpaka 3, yani ndio itakuwa neno langu la mwisho kuongea. Naomba uende. Naomba uende, naomba uende, naomba uende. Yaani unazidi kunichefua, unanivuruga.
Yaani unaanzaje kuniuliza mimi nani ananitumia message? Wewe mndani unatoa hela ya kula? Una hela ya kula nitoe mimi, hela ya umeme nitoe mimi, hela ya kodi nitoe mimi. Kila kitu nikufanyie. Afu unauliza nani anakutumia message? Wewe mwanaume, uogopi? Ushtuki? Naomba utulie. Yaani naomba utulie. Natoka kila siku naenda kazini, asubuhi unaniambia mke wangu, senyorita, hela ya kula. Mwanaume, acha wenzako wanaojua kukulisha. Upo.
Wewe umefungulia zako bucha, eh? Waache wale nyama, sawa? Tena ukiendelea kushika simu yangu humu ndani utaondoka. Humu ndani utaondoka. Haiwezekani kukulisha nikulishi, nikuvishe. Basi at least ungekuwa tena nguvu za kiume nipe mtoto nicheze naye. Huna. Mwanaume gani wewe? Tuna miaka mingapi? Majirani wananicheka. Nikulishe pamoja na kukulisha pia hata kizazi huna. Mwanaume wa ajabu wewe. Afu unaniuliza eti anayekutumia message nani? Wewe usinizoee. Usinizoee. Sitaki masiara na simu yangu. Naomba ukome. Ukiendelea humu ndani utaondoka. Hey, utanijua vizuri senyorita ni nani. Wewe unanijua kijujue, unijui kiundani, utanijua vizuri ni nani. Unaona hii simu? Wewe, naongea na wewe. Hii ndio tiketi yako. Ukishika simu yangu, utabeba vitu vyako, utaondoka, utalala polisi.
Jamani. Haya maisha gani haya? Eti sababu sina pesa. Eti ningekuwa na pesa singefanywa hivi. Ila sawa. Ipo siku. Sawa, haina shida.
Sasa hizi
Salama. Salama, mbona mbio mbio hivi?
kwa kaka mikopo, mimi nimekuja hapa, mwenzangu nataka mkopo. Maana nina shughuli ya udugu wangu nakwambia inanichanganya kichwa hatari. Yaani sikwambii sana. Kwa mimi nimekuja hapa nataka hela mkopo kwanza nikatishe sare. Nakwambia nikasuke zangu nywele zile za masista do. Kiatu nivae kipya, kijola kipya, yani nikipita huko mtaani. Nana kweli. Yaani nana sio wa mchezo, sio unaelewa? Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo hiyo mikopo inapatikanaje? Mimi nataka mkopo, yaani nataka mkopo.
Huyu atakuwa mlipaji kweli?
Jirani, naona ndo mguu wa kutoka tena hapo. Yaani ndo unaondoka hivyo.
Hapana, mimi bado nipo. Sema naenda tu dukani kwa Mange hapo kuchukua dawa ya meno.
Ndo unavyosemaga, unatabilikaga wewe. Hela ya umeme. Hela ya umeme tumekuchoka. Wewe kila siku unaweza ukasema unaondoka hapo ndo unarudi zako saa 4, saa 5 unafungulia TV kama umeme unanunuaga wewe. Sasa nakusubiri. Tumekuchoka. Yaani wewe umekaa kimasumbuko masumbuko masumbuko kama jina lako. Tunaomba hela ya umeme.
Narudi sasa hivi.
Sasa hivi saa 7 ikifika saa 10 hujaleta hela ya umeme. Hey, leo ndo utajua watu wamechafukwa. Na kusubiri.
Na mimi kuhusu swala la kulipa sasa na mashaka na mimi. Yaani mimi kuhusu swala la kulipa sasa shida zangu. Yaani sijarogwa. Mjini hapa sijarogwa. Sema hivyo tu nimekuja kuchukua mkopo mambo yangu hajakaa sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nana.
Unakaa nyumba namba ngapi?
Ha? Mpaka namba ya nyumba. Nyumba zenyewe za kupanga.
Afu wewe unataka mkopo utake mfurika daftari.
Wewe naye ya kuhusu.
Taja namba nyumba. Unakaa nyumba namba ngapi?
Nyumba namba 9.
Unataka mkopo kiasi gani?
Mimi 50,000 tu inatosha kutimiza jambo langu.
Asa dadangu madanga yote yanakopa kwa baba naye 50,000 50,000.
Kwani wewe nini? Afu watu gani mnaweka ofisi? Unajua watu kama hao ndo wanaharibu haribu ofisi hawa.
Dada.
Muangalie.
Sasa kama hamna hela wakisipo ofisi uondoke ndio mkopo kwingine huko.
Dada. Kila ofisi na taratibu yake ya kazi. Ndani kwako una kitu gani chenye thamani ya 50,000?
Kitu cha kwenda na thamani 50,000. Ehe, nina meza baba, nina meza ya mbao.
Ya kisasa meza yako.
Meza nzuri kabisa. Sasa mimi mtu kama mimi naachaje kuwa na meza nzuri kwa mfano?
Ukiachana na hiyo meza, chengine.
Na TV ya chogo.
Muone kwanza rangi ya mtume shepu ya mchina 50,000 hata aibu una.
Makubwa haya.
Sasa tunakupatia hiyo 50,000. Ile 50,000 ina masharti yake na riba. Nyo, utaki hapo.
Hebu mpe hiyo hela bwana ondoke. Nuksi kwa watu wengine.
Haya ndo mambo ya kuongea.
Ga.
Jamani.
Mambo kama haya ndo tunayataka. Haya ndo mambo ya kuongea bosi. Si unaelewa? Kwa usijali. Haya ndo mambo ya kuongea, wateja tukija hapa mtufanyie vitu kama hivi.
Sasa sikia dada. Sio tena tunakuja kudai tunazungushana. Meza yako na ile TV yako ya choko tunabeba.
Bwana wewe, nani akuzungushe?
Huyu niachie mimi, yani niachie mimi huyu.
Wewe naye anaweza kukushinda.
Shamuona.
Kwanza unaniweza wewe mimi?
Sumbuka na maisha magumu.
Shoga yangu.
Yule baba hapana.
Acha tu jamani.
Hivi anaoga kweli yule?
Kisha kuoga.
Zile nguo.
Yaani mimi kani sifikiri kama hata moto yule kata anapeleka yule maji.
We mbaya wewe.
Haki ya Mungu nakwambia.
Mimi sitaki bwana.
Hapana jamani.
Ila hapana.
Maana si hata pwani yule.
Kapauka.
Kabwabwa vile.
Nywele.
Yaani jamani mimi ndio bosi ndo mke wake, ningejiua kwa kweli.
Chambue matembele. Mimi nikamlishe mbuzi wangu ndani.
Kwani una mbuzi? Unachekesha jamani.
Nitafanyeje sasa shoga yangu?
Si mbuzi.
Wewe.
Makubwa.
Sasa malenzi sasa hizi.
Alama za wewe. Kulikoni?
Nikimbia. Hivi huyu ni nani yenu?
Wapangaji wenzie.
Yaani unajua huyu mdada hana heshima kabisa. Alikuja kwa upole kabisa pale ofisi zetu za mikopo. Kakopa hela vizuri kabisa.
Kafanyaje?
Kakopa hela pale ofisi yetu ya mikopo.
Makubwa.
Mikopo.
Kopa hela.
Sasa basi mwambieni nikirudi tena hapa sitaongea. Nitaingia ndani, nitafanya ninachokifanya, nitaondoka kwa sababu tuliahidiana kabisa. Na hadi jina lake lipo. Sasa sijui anaishi na nani kwanza.
Na mume wake.
Anakaa na kibwana chake hivi kifupi kama kizibo vile.
Shoga.
Sasa labda nitoe tu lai moja. Akiniona tena mguu wangu umefika hapa. Yaani nitakachokifanya tusilaumiane. Leo nimekuja tu kistaarabu, nilitegemea kwamba anaweza akaja labda binadamu tuna changamoto nyingi, lakini naona kanikimbia kwa maana analeta utani kwenye pesa, si ndio? Sasa basi nikija siku nyingine mimi hata sitaki kutumia nguvu sana. Leo nimekuja nimependeza, yani nimetoka zangu kanisani, si unaelewa? Alafu kutoka hapa naenda kuhubiri. Ila siku nyingine nikirudi nitakuja nikiwa nimevurugwa kabisa tena, na kisha kabisa nimevurugwa kweli. Naondoka. Shenzi kabisa.
Makubwa jamani, madeni.
Madeni dada, madeni.
Makubwa jamani.
Waone wanaizaa wachambia stuliwaya duniani hapo hela mnapwaya pwaya. Nimewasikia mambo yote mlikuwa mnaongea. Hivi nyinyi vijuso wawili nyinyi. Ehe, huyo bwanangu kwenye masuala yake ingiaje? Mnamtaka.
Kwa kipa alicho nacho. Mzuri au?
Watulia wewe.
Tulia na wewe.
Tulia Pacome, tulia.
Wewe koma. Usinikaushe uzazi huko.
Hivi unajiamini nini wewe? Hivi unajua mimi huyu jamani, hivi wewe. Yaani hii namba nyingine. Namba chafu kama unavyoiona, si unanielewa?
Hebu subirieni kwanza.
Namba ngapi ambayo ni chafu?
Jamani, tusikaushane makoo. Wewe kwa namba nyingine sungelipa madeni. Kama hii namba nyingine mbona umekimbia bado kidogo jiko. Sasa shoga yangu sikiza nikuambie.
Hapo sasa.
Dada polisi, unaijua nginja nginja wewe?
Hata siogopi.
Shoga nginja nginja inakuja. Dada unaijua polisi wewe?
Yaani mwenzenu babangu.
Mama nginja nginja.
Trela kama namuona jamani, kama namuona.
Halo, madeni. Mume mfupi ovyo.
Kama namuona na kusikia.
Mwenyewe ameshajua ngoja zangu ndani.
Ah, leo mnajidai mmeniweza. Ngoja, ngoja nikalimie.
Ai, madeni basi. Sha, niende kwa mbuzi wangu.
Ndugu yangu, mbona utazami mbele vipi?
Bwana ndugu yangu, si unajua tena bwana. Shachoka saizi kichwa kimeshawaka.
Mambo mengi.
Ndugu yangu. Vipi ndugu yangu, mbona tena barabarani? Naona tunatoka.
Mimi mwenyewe bwana ndugu yangu saizi ndo natoka zangu home ndo naamsha hivi kijiweni.
Ndio umeamsha. Sawa sawa.
Ila ndugu yangu bwana Michael, mimi bwana afadhali nimekukuta ndugu yangu na jambo nataka tuzungumze.
Niambie ndugu yangu.
Michael, wewe mimi rafiki yangu, jirani yangu.
Ndio.
Nafikiri tumekaa pale kwa ile nyumba muda mrefu sana.
Sana sana.
Sawa. Lakini kuna vitu vinavyoendelea pale nyumbani kwa kweli ambavyo sivielewi.
Sikizi.
Kuhusu swala la mkeo. Mkeo mwanangu ana mdomo sana. Lakini mkeo anakuelekea utakuja kuvunjana heshima.
Kwenye hilo ndugu yangu bwana, sijakupinga. Mke wangu kweli ana maneno maneno sana. Yaani kuna wakati kila siku pale nyumbani, yani nikienda nikitoka nikirudi nakuta kesi hii, nakuta kesi hii. Yaani tafulani. Mke wangu kwenye kuongea ongea wala simpingi.
Mimi narudi kwenye mishi zangu za kuuza maji. Sawa. Nafika pale amekaa na wanawake wenzio pale nje, wanakaa wananicheka mimi, na hata mkeo ndo alikuwa na mwenye mdomo mrefu zaidi. Kwa kunizungumzia nini? Mwanaume gani wewe, sijui umepauka, masumbuko sio nini na nini. Haya yote yanatoka wapi? Mimi sijamjibu kitu hata chochote, sijajibu. Nikarudi zangu nyumbani, kaingia ndani, kaacha. Nikajua haya mambo ya kiume, wewe mwanaume mwenzangu, nitakaa na wewe nikwambie kuhusu swala la mke wako, mimi sijapenda.
Vipi? Ah. Watu wako wasumbufu bwana. Ah. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa siyatakagi mimi hapa.
Vipi, umemkuta hujamkuta?
Hayupo.
Hayupo. Wewe si ndio ulisema mimi nikuachie ndo naweza daiwa sugu.
Tatizo mimi nikiingia pale sina cha msale ya mtume. Mimi nitaenda nitafanya vurugu pale, alafu baadaye tuje kuonekana wabaya.
Mwanangu fanya kweli, anzisha parangati, wewe ingia, chukua kilichokuwa ndani, chenye thamani ya hela yetu, naleta ofisini tuwapiga bei, mambo mengine yanaendelea.
Yaani yule mdada mimi tangia siku nilikuwa na wasiwasi. Kwanza John yuko wapi? Alisema namfahamu.
Ah, John yeye mwenyewe kaenda kwa mdai wa sugu huko dai.
Sasa sikia. Mimi nitajua nafanyaje.
Poa, fanya hivyo bwana.
Kwa kama mwanaume mwenzangu, nilipaswa kukuambia swala kama hilo.
Basi ndugu yangu bwana, mimi niseme kitu kimoja. Hapo mimi niko upande wako sana. Mke wangu namfahamu vizuri vizuri sana. Yaani kwenye mambo haya, yani pale nyumbani nikitoka nikirudi nitakuta kesi. Nikitoka nikirudi nitakuta kesi. Mara akamgombana huyu, mara akamsema huyu, mara akafanya hivi. Yaani matukio hivi hivi. Sasa ndugu yangu, kwa sababu umenipa hii taarifa, sababu jana sikuwepo nyumbani.
Ndio.
Jana nimeingia night ujue usiku. Kwa hiyo sasa ndo narudi. Kwa hiyo bwana ndugu yangu, mimi niseme kwamba kwanza nashukuru kwa taarifa, nashukuru pia kwa ubinadamu wako, nakupa na hongera kwa sababu umefanya roho ya kiume.
Sawa sawa.
Mimi ili swala naenda kulifanyia kazi. Kwa sababu sasa ndo naenda nyumbani. Nitamkuta tu. Nitaenda kumwelekeza. Kwa hiyo ndugu yangu wala haina shida. Naenda kulifanyia kazi.
Basi poa, baadaye ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu. Poa.
Mume wangu, za saizi
Salama.
mzima?
Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani.